Hello guys, hello, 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 hello. Hamjambo. Hope mko poa. Pia mimi niko poa kabisa. Leo nataka tuweze kuongelea kaunti zetu nne. Mjue nikisema kaunti zetu nne, wengi wataanza kujiuliza kaunti zipi hizo? Kaunti zipi hizo? Nataka leo tuweze kuongelea Bungoma, Kakamega, Vihiga na Busia. Jambo la kwanza, Western Region ni kubwa. Jambo la kwanza, Western Region ni kubwa. If you combine those counties, the four counties, utagundua kwamba Western ni kubwa. Mbona nisema Western ni kubwa? Western ni kubwa kwa sababu ipi? Ukiangalia watu wale ambao wamehamia mjini, maybe Mombasa, Nairobi, ndio watakuambia kwamba ukweli Western ni kubwa. Kwa sababu ukiwa Mombasa, wewe uta travel for around some, if not wrong, some 18 hours tuweze kufika Western. Ukiwa Nairobi uta travel 12 hours ndio ufike Western. Haijalishi ni wapi, but in 12 hours, 12 to 14 hours ukiwa Nairobi. Na ukiwa Mombasa ni 16 to 18 hours ndio ufike Western. So Western ni kubwa. Ni kubwa na ni kubwa zaidi. Kidogo tu alafu nirudi. Nimesema ya kwamba tumeongelea kuhusu Western, the four counties. Tukiongelea Western, Western ndio mgongo ya nchi yetu ya Kenya. Kwa wale ambao wanajua historia, Western ndio mgongo ya nchi yetu ya Kenya. For example, wafanyakazi wengi wale ambao wanafanya kwa makampuni, kampuni za hapa Kenya, wanatoka wapi? Western. Chakula mingi ambazo ama ambayo inaliwa hapa Kenya inatoka wapi? Western. Naweza taja, sio mihogo, sio nduma, sio ngwashe. Chakula mingi, sio mboga, sio mahindi, zatoka Western. So Western ni mgongo ya Kenya. Hiyo ndio uzuri ya four regions zikicombine pamoja: Kakamega, Bungoma, Busia na Vihiga. So tukiangalia pia Western ndio imebeba pia uzuri wa Kenya. Sijui kama umejua pia hiyo. Uzuri wa Kenya iko Western. Twende kwa hiyo pia tuweze kuangalia. Ukiangalia Western ndio, ukiangalia vizuri kabisa, ukiangalia vizuri kabisa. Ukiangalia vizuri kabisa, Western ndio players wengi ama wachezaji wengi wanatoka huko. Wachezaji wengi wanatoka huko, sio mpira. Mpira wa mguu, sio mpira wa vikapu, sio ndio ile 7 7 7, rugby. Ndio hizo sasa. Ukiangalia those people, wengi wao wanatoka Western. So tukisema ya kwamba Western ni mgongo ya Kenya, hatujakosea, ama ndio uti wa Kenya, hatujakosea, kwa sababu ni ukweli. Mbona niseme hizi vitu zote?
Nasema hii kwa sababu if the four counties wakija pamoja na umoja, Kenya inaweza kuwa mbele. The reason why Kenya haisongi mbele, I think four counties. If the four counties wangekuwa pamoja, wafanye mambo yao pamoja, wallahi Kenya saizi ingekuwa mbele. Waseme round hii tunalima mashamba zetu, round hii tunachagua viongozi wetu, round hii tunafanya ABCD. Kenya saizi ingekuwa mbele. Tukiangalia the Western Region, wakiamua tu kulisha tu Kenya peke yake, kulisha tu Kenya peke yake, wanaweza lisha either in one term, in one term wanaweza lisha Kenya kwa one term. Nikisema term naongelea 5 years. Wakiamua round hii tunalima, round hii tunapanda, round hii tunavuna, Kenya itakuwa mbele. But the reason why Kenya is not moving, sisi Waluhya wenyewe sasa, sisi Waluhya tumehamia wapi? Kwa vijiji. Tumehamia Mombasa, tumehamia Nairobi, tumehamia Kisumu, tumehamia Nakuru. Saizi ndio pia kijiji mpya pia imetolewa saizi Eldoret. Wengi watahamia pia Eldoret, waache mashamba zao zikimea nyasi, waache mashamba zao zikiharibika. Alafu mshahara ile hapa tunafanyia saizi unafanyia 15,000 per month. Ukipiga 15,000 per month ni kama unafanyia 500 per day. 500 per day. Na hiyo inamaanisha kwamba kama tungekuwa majumbani mwetu tukilima, tukipanda, tungekuwa mbele. Hizi magenge ambazo yanatusumbua sumbua kama Wakenya hazingekuwa. Hmm? Sijui kama tuna agree hapo, hazingekuwa. Hiyo mambo ya trillions, sijui ati oh, Kenya inagaiwa trillions, haingekuwa, kwa sababu chakula ingekuwa, mavazi ingekuwa, na pesa pia ingekuwa. Tungeuza chakula tupate pesa, na pesa ingelipa madeni zetu, pesa ingepunguza taxes, hatungekopa kopa kama Kenya. So naongelea four counties. Uti wa Kenya ni Western. So Western people, we must come up with a something, a branch, and collect every person and collect every person, tumuingize kwa kikapu, tumwambie, "My friend, time imefika ya sisi kukua pamoja na kufanya kazi pamoja ili nchi ya Kenya iweze kugrow." Yes, that's the fact and the truth. Kwa sababu sisi ndio uti wa mgongo, ni lazima tuweze kusimama na kuweza kuamua mambo ambayo tunataka iweze kufanyika kwa nchi yetu.